Bana, ndo kusema Haji Manara ameanza kazi rasmi sasa. Sasa yale maneno maneno ya kukera yote ambayo alikuwa anawapa Yanga, lakini sasa hivi baada ya kuhamia Yanga yale maneno yote anayahamishia kwa upande wa pili, I mean Simba kazi wanayo bwana. Baada ya maneno mengi sana siku ya leo Haji Manara ameona kuwapa jina jipya sasa timu yake ya zamani, waajiri wake wa zamani, mabosi zake wa zamani. Unataka kujua ni jina gani hilo? Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Sasa huu utani bwana, huu utatupeleka pabaya. Siku moja atakuja kutoka mtu jicho ama atatoka mtu roho kwa sababu ya utani tu huu wa jadi. Tunafahamu Haji Manara aliondoka Simba si kwa heri sana, kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi sana, akisema anahujumiwa ama yeye ndio anaambiwa anahujumu timu, lakini pia alikuwa halipwi vizuri, alikuwa anajitolea na vitu kama hivyo, yeye akiwa anaongea, na mpaka sasa hivi bado ameendelea kusema mengi sana. Na siku ya leo alikuwa na interview kupitia kituo cha Wasafi Media, I mean Wasafi FM, alikuwa na interview pale, lakini pia amefunguka mengi sana, na hii yote ikiwa ni kuelekea kwenye kile kilele cha wiki ya mwananchi. Sasa bwana, achilia mbali maneno yake ambayo alikuwa anayasema sema hapa nyuma na nini, ya kwamba anasema jamani, Mungu fundi nyinyi, siku moja tu ameongezeka kilo 5, yani fulu kunenepa. Hayo ni maneno yake ambayo alikuwa akiyasema baada tu ya kuhamia na kuwa katika timu ya Young African. Na hapa siku ya jana walitambulisha jezi mpya kabisa ambazo zitakuwa zinatumiwa na Young African, na ikiwa ni jezi 9 ambazo zimezinduliwa siku ya jana. Unaweza ukajiuliza sasa jezi 9 wanavaaje? Yaani hapo kwenye jezi 9 kuna mgawanyiko wa jezi tofauti tofauti. Yaani kuna jezi ambazo ni za home, kuna jezi za away, lakini pia kuna casual ambazo hizi ni jezi kwa ajili ya mashabiki pale ambapo unajisikia tu kutoka classic, unataka uende ukaangalie mechi alafu ukiwa umetupia tu kawaida, basi kuna jezi za casual, lakini pia kuna jezi ambazo zimetolewa rasmi, yani ni jezi ambazo ni kama kwa ajili ya mashabiki. Tunafahamu Yanga sasa hivi wanatumia slogan ya kwamba sisi tuna watu. Kwa hiyo ukiangalia jezi ambazo zimedesigniwa kwa ustadi fulani mzuri sana, ukiangalia ina kama watu yani ndani yake, yani ina jezi fulani hivi na watu watu. Sasa Haji Manara bana, baada ya kuondoka Simba na kuhamia Yanga, sasa hivi maneno yake yote anayalenga kwa upande wa pili, na watu wakawa wanasubiria kwa hamu ni jina gani ambalo pengine Haji Manara anaweza akalitoa kwa Simba. Sasa Simba kwa muda mrefu kidogo nayo imekuwa ikiongeleka jezi yake bana, Mo kama kaichafua sana. Yani kuna matangazo mengi ya Mo, matangazo kibao yani hivyo. Kwa hiyo Haji Manara ameposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa ile jezi kama ambavyo unaweza ukaiona hapo, imewekwa kitunguu, sijui kuna opener, kuna tangawizi, mara sijui kuna kijiko, kuna cabbage, kuna kiazi kitamu, alafu kuna nazi, kuna mwiko, kuna sijui ni kibiriti hapo naona, kuna muogo, kuna vitunguu swaumu, yani machungwa, makorokoro kibao ambayo yapo kwenye hiyo jezi ambayo imewekwa na Haji Manara. Alafu yeye akaandika akasema waite Makolokolo FC, kifupi chake Makolo. Likiwa moja liite Kolo, alafu akaeka vimoji vya kucheka. Yaani hilo ndio jina jipya ambalo amelitoa Haji Manara na kusema kwamba hii jezi ambayo wanaitumia Simba ni jezi ambayo ina makorokoro mengi, kwa hiyo tunaiita Makolokolo FC, kifupi chake ni Makolo, na kama litakuwa moja basi amelipa jina na kwambia liite Kolo. Kazi wanayo, na hii ni baada tu ya Haji Manara kutambulishwa Yanga. Mashabiki, kila shabiki wa Yanga alikuwa komenti yake ni kwamba hivi kazi wanayo mikia. Sasa sijui mikia ndo wanamaanisha Simba ama ni vipi? Na tayari Haji Manara kwenye upande wa uhamasishaji nadhani tunafahamu uwezo wake, yani amekuwa ni mtu ambaye ana hamasa kubwa sana, na Simba alikuwa akishawishi mashabiki kuingia uwanjani, basi anashawishi kweli kweli. Yani mashabiki walikuwa wanapofungwa pia Yani mtu wa kwanza kwenda kumwandama ni Haji Manara, kwamba ulituambia hivi, ulituambia hivi. Unaweza ukadhani labda Haji Manara ndo yuko uwanjani ama yeye ndio kocha wa timu ya Simba. Which is ilikuwa ni tofauti na yeye alikuwa analivaa hilo kwa sababu timu ilikuwa ikifungwa, anaonyesha ni wazi jinsi gani anaumia sana. Sasa kwenye interview ambayo amefanya leo na Wasafi, mimi nilipata kuisikiza kidogo sana na aliweza kuongea vitu vingi. Moja kati ya kitu ambacho alikuwa anakiongea ni kuhusiana na the way ambavyo alikuwa akijitolea kwa Simba. Yeye anasema hakuweka maslahi mbele kwa sababu aliulizwa pengine kwamba anafanya hii kitu kwa kisasi ama alikuwa yupo Simba kwa ajili ya maslahi ama alikuwa na anafanya kazi Simba kwa namna gani. Kwa hivyo yeye alisema swali la kwanza lilijibu hilo la kwamba alikuwepo Simba kwa maslahi, akasema hapana, kwa sababu kama ningekuwa Simba kwa maslahi nisingekubali kupewa pesa ndogo kiasi kile, lakini kujitoa, ilifikia time Haji Manara anasafiri kwa ndege kuifata timu, lakini amejilipia yeye mwenyewe, anafika kule hoteli anajilipia yeye mwenyewe. Hayo ni maneno yake bwana, msinifunge, ni kwa maneno yake, kwa mujibu wake kwamba alikuwa anafanya hivyo. Lakini pia kama haitoshi akasema hafanyi kitu kwa kisasi kwa sababu at the end yeye pia anapambania karia yake. Amekuwepo kwenye karia ya habari na pengine labda jina lake limepatikana sana huko. Kwa hivyo kwa upande wa Yanga, yeye kuhamia huku anashukuru sana Yanga kwa sababu wamempa thamani ambayo yeye pengine anastahili. Na sasa hivi inawezekana akawa analipwa mshahara mkubwa kidogo, ndio maana anaanza kuongea mengi. Ila kuna yule mchekeshaji mwanangu anaitwa Cholo, mzee wa kuwaita waandishi wa habari, amefanya clip moja akasema, bwana, tunataka mkataba wa Haji Manara na Yanga uwe wazi bwana, tuonyeshe. Isije kafika time Haji Manara akarudi tena akaanza kusema oh, alikuwa analipwa 200,000 tukawa hatujui. Nini maoni yako kwenye hili jina jipya ambalo Haji Manara amewapa Simba, timu yake ya zamani, kwamba anasema yeye anawaita, jezi ambayo wanaitumia Simba ina vitu vingi, kwa hivyo ameamua kuita Makolokolo FC, kifupi chake ni Makolo. Likiwa moja tuliite Kolo. Nini maoni yako kama shabiki wa Simba? Unadhani awafurahisha Haji Manara kwenye hichi ambacho anakifanya ama anawakosea? Lakini pia kama wewe shabiki wa Young Africa, ni lipi ambalo unalo la kumwambia Haji Manara, kwa sababu sasa hivi ndio msemaji wenu huyo, si ndio msemaji la kimataifa Bugatti mwenyewe. Unatamani aendelee kutoa misemo mingi zaidi ya kuikera timu ya Simba, ama unadhani kama itakuwa sio vizuri akiwa anawabeza sana? Bana, si ndio? Ndio kazi yake sasa. Kuna wengine ambao wanaweza kawa labda wanachukia, lakini ndio kazi yake ambayo inamweka mjini, na Yanga wamemchukua kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa hivi Yanga bana ndio timu ambayo inaongoza kuwa na maafisa habari. Kuna afisa habari, kuna msemaji wa timu, kuna msemaji tena wa timu. Antonio Nugaz yupo, Haji Manara yupo na Bumbuli. Bumbuli ni afisa habari eh? Sawa, tuweke sawa hapo yani kwamba yeye ndio bosi wao akina Haji Manara. Karibu sana kwenye e-trending nyingine. Tufuatilie kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Rick Media TZ. Lakini kwa upande wa Instagram utatupata kama Rick Media TZ eh? Sawa, lakini kwa YouTube hapo usiache kusubscribe na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out. Ciao.